Akiwa amesimama nyuma ya mnara wake wa kuongezea sauti, akiwa na vipokea sauti vya masikioni shingoni mwake, DJ Lin Naifu wa Saudi Arabia anateua kwa upole kati ya vibao vya pop kwa ajili ya umati wa wahitimu wa shule ya biashara. Kwa Saudi Arabia ni jambo la kushangaza sana kutokana na mifumo ya maisha nchini humo, hususan kwa jinsia ya kike. DJ Lin mwenye umri wa miaka 26 anajizoelea umaarufu mkubwa kutokana na kazi yake. Ni jambo lisilofikirika miaka michache tu iliyopita katika ufalme wa kihafidhina uliozoeleka. Wanakuwa jambo la kawaida katika miji yake mikuu.
The main thing about DJing is reading.
Jambo la msingi kuhusu DJing ni kusoma watu.
If you know how to read people,
Ukijua kusoma watu basi utakuwa na wakati mzuri.
then you're gonna have a great time. But if you don't understand people, you're not gonna go anywhere.
Lakini usipowaelewa watu hauendi popote, kwa sababu wewe unawachezea, hujichezi mwenyewe.
Because you're playing for them, you're not playing for yourself.
Lazima ujue watu wanapenda nini.
So you have to know what people like.
Naif na wenzake wanajumuisha mageuzi makubwa mawili yaliyochangiwa na mwanamfalme Mohammed bin Salman, mtawala mkuu wa Saudi Arabia: fursa mpya kwa wanawake na kupanua chaguzi za burudani, hasa muziki ambao hapo awali ulikatishwa tamaa chini ya Uwahabi, toleo la Uislamu la Sunni. Mohamed Nasser, DJ wa Saudi anayejulikana kama Vinyl Mod, anasema uwezekano wa ma-DJ kukaribishwa kwenye hafla za umma, achilia mbali kwamba wengi wangekuwa wanawake, ni kitu hawakukitarajia hadi hivi karibuni.
Durar, there's a lot of female artists now.
Kuna wasanii wengi wa kike sasa.
We could do a full party line.
Tunaweza kufanya safu kamili ya sherehe na wanawake pekee. Ni nzuri sana.
Pretty cool.
Naifu alitambulishwa kwa mara ya kwanza kwenye muziki wa kielektroniki akiwa kijana na mmoja wa wajomba zake, na karibu mara moja akaanza kujiuliza kama DJing ilikuwa kazi inayoweza kutekelezwa. Ingawa marafiki zake walikuwa na ndoto ya kufanya kazi kama madaktari na walimu, alijua kwamba hakuwa na subira kwa ajili ya elimu ya njia hizo zinazohitajika. Tofauti na DJs wengine wanawake, alikuwa na usaidizi wa haraka wa wazazi wake na ndugu zake. Wasaudi wengine hata hivyo walihitaji kushinda. Miaka kadhaa iliyopita, mwanaume mmoja alimjia katika utendaji wake wakati na kutangaza kuwa haruhusiwi na kudai kwamba kwa nini anafanya hivi. Malalamiko yake yalifanya seti ya Naifu kufungwa, lakini anashaka kwamba tukio lingefanyika kwa njia ile ile. Kuteuliwa kwake kucheza katika banda la Saudi Expo Dubai la mwaka 2020 kulimpa hadhira ya kimataifa kwa mara ya kwanza, lakini ni kazi ya nyumbani inayomuunga mkono kila siku na kumpatia rial 1,000 za Saudia, karibu dola 260 kwa saa. Wanawake wengine ambao ni DJs nchini Saudi Arabia wamekumbana na upinzani zaidi. Lujain Albish ni miongoni mwao. Familia yake ilikataa alipoanza kuzungumza kuhusu DJ kitaaluma, akipendelea ajitahidi kuwa daktari. Alishikamana nayo hata hivyo, akiendeleza ujuzi wake kwenye karamu za kibinafsi. Mapumziko yake makubwa yalikuja mwaka jana alipoalikwa kutumbuiza katika MDL Best Soundstorm, tamasha katika mji mkuu wa Saudia Riyadh, ambalo lilivutia zaidi ya washereheshaji 700,000 kwa ajili ya maonyesho, ikiwemo seti ya gwiji Mfaransa DJ David Guetta. Uzoefu huo ulimfanya kujikubali zaidi.
Actually, I've never been to a festival before. And I like attending my first festival and attending my first like big performance in my hometown.
Kwa kweli sijawahi kuhudhuria tamasha hapo awali, kama vile kuhudhuria tamasha langu la kwanza na kufanya onyesho langu la kwanza kubwa katika mji wangu. Hili ni jambo ambalo ninajivunia sana.
This is something I'm really proud of, actually. And my family, my full my family came to Soundstorm, saw me on stage.
Na familia yangu ilifika Soundstorm, iliniona kwenye jukwaa. Walikuwa wakicheza, walikuwa na furaha, walikuwa na kiburi.
They were dancing, they were happy, they were proud. So
Naif na Albish wanasema wanaamini kuwa ma-DJ wanawake watasalia kuwa washiriki katika ufalme huo, ingawa mawazo yao yanatofautiana. Kwa Naif, ma-DJ wanawake hufaulu kwa sababu wao ni bora kuliko wanaume katika kusoma watu na kucheza kile wanachokitaka kukisikia. Lakini kwa Albish kwa upande wake anasema anadhani hakuna tofauti kati ya wanaume na wanawake mara tu wanapoweka vichwa vyao vya sauti, na ndio maana ma-DJ wa kike wanahusika.
for me, I don't really see a difference between genders.
Kwangu mimi sioni tofauti ya jinsia.
And I'm always like open for like both.
Kwa hiyo huwa naweka wazi kwa wote wawili.
So my music is not for females or for males, it's for music lovers,
Muziki wangu sio wa kike wala wa kiume, ni wa wapenzi wa muziki, muziki wa roho. Kwa hiyo sio kweli suala la jinsia, sio ni tofauti yoyote.
music for the soul. So it really doesn't matter the gender. So I don't see any difference,
Kuwa mkweli.
I really do believe that women have
Lakini kwa kweli ninaamini kuwa wanawake wana mtazamo zaidi juu ya jambo hili la DJ.
they have more perspective on this thing, like reading people, because women are like by nature, they're caring by nature, they're mothers.
Kusoma watu, kwa sababu wanawake kwa asili wanajali, ni mama. Sisi huwa tunajua kusoma watu. Tunajua wapi bendera nyekundu, tunajua jinsi ya kuzungumza na jinsi ya kuwasiliana na watu.
So we do tend to know how to read people. We know where the red flags are. We know how to talk and how to approach the people. Not